Leo tuko hapa katika kuhitimisha mashindano yetu ya ligi ya Kabaddi. Ligi ya Kabaddi ni ligi ya kwanza kwa Tanzania tangu Kabaddi ianzishwe mwaka 2013. Kwa wale ambao hawajui historia vizuri, tunawaambia Kabaddi ni mchezo wa asili ya India ambao umeanza miaka 5000 zaidi maeneo hasa ya kule Tamil. Na Kabaddi inajulikana kwa majina tofauti tofauti. Wengine wanaita hududu, wengine wanaita hadudu, wengine wanaita chidudu, wengine wanaita kabuli na wengine wanaita kabale. Kwa hiyo majina haya yakatolewa na wenzetu kutoka Maharashtra, ndio wakatumia jina la Kabaddi ambao ni Wahindi wenyewe wa asilia. Sawa eh? Lakini ukienda maeneo ya Tamil ambao Kabaddi ndio tunasema ilianzia, wao wanaita jina jingine, lakini yote ikiwa na maana moja. Sijui kama tunaelewana. Sasa basi, Kabaddi Tanzania tulikuwa watu wawili, mimi na Mheshimiwa Stanley, na kuomba uje. Huyu ndio katibu wa kwanza ambayo kimsingi ndio tulikuwa na mawazo tukaja tukaanzisha Kabaddi. Tafadhali salimia.
Napenda kuwasalimia wote. Mimi naitwa Stanley Mwadime, ndio katibu wa kwanza kama alivyosema mwenyekiti, lakini tupitia mengi na wacha endelee kusema mengine nitajalizia baadaye.
Ya, kama alivyosema. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo 2013 tulikuwa tunaendelea na usajili, lakini baadaye tukasajiliwa kwa klabu moja ya Buffalo Kabaddi Sport Club. Na hii Buffalo ndio leo imezalisha vilabu vyote mnavyoviona nchini. Vyote. Na wachezaji karibu wote wametokana na klabu hiyo ya Buffalo. Kwa hiyo maendeleo ya Kabaddi ni lazima, au michezo yote lazima yaanze chini. Sisi katika plani yetu ya miaka 5 tulilenga katika shule za msingi na sekondari, na hasa tulitilia mkazo kwa shule za sekondari. Mwaka 2016 timu yetu ya Kabaddi ilialikwa katika mji wa Punjab kule India kushiriki mashindano ya 6 ya Sako Kabaddi. Baadhi ya viongozi ambao wameshiriki leo bado wapo na kadhalika. Lakini pia tukashiriki mashindano ya dunia na ya Afrika Nairobi, na sisi 2021 tuliandaa mashindano ya Afrika. Tunashukuru wafadhili wetu GA Insurance walikuwa ni miongoni mwa wale ambao walifadhili yale mashindano 2011, na leo wamejitokeza tena kufadhili, pamoja na kampuni ya Azam ambayo mnaiona inafadhili leo matangazo haya moja kwa moja. Lakini pia 2022 timu yetu ilishiriki mashindano ya Afrika ya tatu kule mjini Misri, na tukafanikiwa kutinga katika zile, yani qualify katika mashindano ya dunia. Kwa hiyo timu yetu, haya mashindano ndiyo ambayo yataanza kuchagua wachezaji ambao watakuja baadaye kuunda timu ya taifa. Si hawa tu, hapana, kwa sababu kuna makocha tumefadhiliwa na serikali ya India. Kwa hiyo lazima tuwashukuru serikali ya India kupitia ubalozi wa nchini hapa, wa kwao hapa nchini, na balozi mwenyewe binafsi. Tunamshukuru sana, na tunashukuru serikali ya India kwa kutupatia makocha. Nadhani mwezi wa 6 au mwanzoni watakuwepo hapa nchini katika kuendesha gurudumu la Kabaddi. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru serikali kupitia Baraza la Michezo, wizara na katibu mkuu wa wizara, kuanzia Mheshimiwa Basi na sasa Mheshimiwa Yakub Saidi, wote kiujumla walikuwa pamoja na sisi. Shukrani za pekee zimwendee dada Neema Msitha, katibu mkuu wa Baraza la Michezo, amejitahidi sana na kila siku alikuwa anatuhimiza. Leo si siku ya kuongea sana, niliombwa nitoe tu historia fupi. Sasa historia fupi ya mashindano ya ligi hii ni kwamba ligi hii leo tunahitimisha na washindi watapewa zawadi kama mnaona pale, watapewa vikombe na zawadi nyingine ambazo wadhamini wetu wamejitokeza kufadhili. Lakini pia kutakuwa na bonus ya pesa kidogo kwa washindi Kama hivyo. Sijui ni ngapi kwa sababu nadhani katibu angekuwa msemaji angekuja kusemea, lakini kwa sababu nimeombwa mimi, niliambiwa katibu ndio atakuwa msemaji. Nishukuru sana uongozi wa kampuni ya GA Insurance kwa kudhamini, lakini pia kampuni ya Car and General au GG kwa kudhamini. Mnaona pikipiki hapa, hizi zinawafaa sana madada na wana program kubwa sana wadada. Lakini pia nishukuru kampuni ya Jubilee, kampuni ya Mayfair, Kampala University, pamoja na Demeter Insurance na Wilmas kwa kusaidia madhamini hayo. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba protocol ziendelee.
Kabaddi eh! Jamani, tupe makofi kwanza. Sijasikia makofi, tumpe makofi tena. Kabaddi eh! Kabaddi wa. Sijaona mikono. Kabaddi eh! Kabaddi wa. Asante Mr. Nyoni, tunashukuru sana kwa historia hiyo nzuri. Naomba nimkaribishe Madam Gloria Lema kuja kutupatia vote of thanks kwa all our sponsors na wale waliosimama na sisi kufanikisha makofi haya. Tumpe makofi Madam Gloria anavyokuja.
Okay. Nimepewa kazi moja tu, kazi fupi. Hongereni kwanza wanakabadi. Hongereni wote sana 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 kwa kazi nzuri. Nimepewa kazi fupi ya kuwashukuru wafadhili wetu na wadhamini wetu kwenye haya mashindano. Wa kwanza kabisa nipende kushukuru Wizara ya Michezo, nipende pia kushukuru Baraza la Michezo, wamekuwa wakitusupport kuanzia tulipoanza mchezo huu. Lakini pia kama alivyosema rais wetu, napenda pia kushukuru the Indian High Commission, wamekuwa pamoja na sisi, ubalozi wa India. Demeter Insurance wamekuwa pamoja na sisi toka tunaanza. Pia kwa kipekee zaidi nipende kuwashukuru Azam Media kwa ajili ya kuweza kutusaidia kusambaza mchezo wetu wa kabaddi ili uweze kukua zaidi na kusambaa katika nchi nzima. Lakini pia nisiwasahau GA Insurance, wamekuwa pamoja na sisi toka mwanzo. Kuna Wilmas Insurance, Tans India, Canara Bank, Car and General ambaye ametutolea leo ambaye atakuwa mgeni wetu rasmi Mr. Elton Kamugisha. Lakini pia nisisahau kushukuru Kampala University kwa kutupatia nafasi ya kutumia ili eneo ambalo ni zuri na ambalo limetuwezesha kufanyisha michezo yetu kwa nafasi kubwa na furaha kubwa ambayo imesheheni leo. Mwisho kabisa nadhani ni washukuru wote ambao mmeweza kuja siku ya leo na kuweza kushiriki pamoja na sisi. Asanteni sana. Azam Media nimesema ndio waliofadhili na kusaidia kuweza kusambaza mchezo wa kabaddi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kabaddi oye!
Tumpe mama makofi yake jamani, tumpe mama makofi yake. Asante. Thank you. Tunakushukuru na bila kupoteza wakati tujiandae kwa washindi. Tuwape makofi washindi wetu wa leo kwanza. Na ujipigie mwenyewe makofi pia, kwa sababu kila aliyekuwa hapa ni mshindi, au sio? Kabaddi eh? Kabaddi wa. Baada ya kusema hayo, Mr. Michael. Thank you. Naomba Mr. Michael tafadhali uje ili utuandalie washindi wetu watatu. Ni wakati wa zawadi. Naomba washindi watatu wajiandae, ambao kwa upande wa wanaume mshindi wetu watatu alikuwa ni KMKM. Tumpe makofi. Tunaomba captain, naomba jukwaa kubwa. Captain, tunaomba Mr. Shafi, Mr. Shafi kutoka chuo cha Kampala. Mr. Shafi. Asante, tumpe makofi jamani kwa ushindi. Timu, tuje hapa tupokee kombe letu.
Asante, asante sana Captain. Wakati huo ndamwomba Mr. Shafi abaki. Harakisha kidogo, harakisha kidogo. Wanawake wote. Aje sasa, si second runners up alafu na first runners na champion. Ni wanaume, si wanaume second runners up. Asante, tuwape makofi. Tunaomba timu ya wanawake namba 3 Star Kabaddi, Captain aje apokee zawadi yake ya tatu kwa kukabidhiwa na Shafii katika chuo cha kimataifa cha Kampala. Wanawake, wanawake, wanawake. Hao ni washindi wetu watatu katika mwaka huu. Asante, shukrani sana. Haya timu, twende pale tupige picha. Picha, tupige picha. Wakati huo namuomba Bwana Athman Azam ajiandae. Asante, asanteni sana. Thank you so much. Thank you so much. Tuwape makofi. Tunamwomba Mr. Musa Athman wa Azam aje atukabidhie kombe kwa washindi wetu wa pili wa kiume ambao ni Star Kabaddi. Captain, Captain, Captain Mr. Athman Azam, tunawashukuru sana Azam. Napigia picha hapa. Baada ya hapo naomba wanawake wajiandae KMKM kuja kupokea kikombe lao la mshindi wa pili. Wanawake KMKM, Captain, tunaomba Athman tena Azam atusaidie kukabidhi hilo kombe. Mr. Athman, naomba mkabidhi kombe Captain. Shika Captain, usiogope kombe. Asante. Face the camera. Wakati huo naomba machampion muandae makofi kwa sababu ya machampion. Wakati tunamwandaa Mr. Elton Kamugisha, Two Wheel Head Business. Tutoke. Asante, tunaomba Mr. Elton aje atukabidhie kombe kwa machampioni wanaume wa mwaka 2023 ambao ni Kaole. Captain Kaole, Captain Kaole, Captain Kaole. Asante, asante, asante. Tunaomba tupige picha kwa pamoja. Wakati huo nimuombe, asante, tuwape makofi jamani. Tunaomba champion 2023 wanawake Buffalo. Tuwape makofi Buffalo. Madam Lema, Madam Lema, Madam Lema. Madam Lema, njoo usaidiane na Kamugisha kupeana wanawake wenzako. Captain, Captain faster. Just join for the gender equality. Thank you. Nashukuru. Asante. Tunaomba timu haraka ije kwa picha kwa pamoja. Picha kwa pamoja. Wako hatuna muda mami. Thank you. Jamani, tuwape makofi. Asante, tuwape makofi watoto wetu champion 2023 Kabaddi. Asante sana. Asante, na baada ya kusema hayo, naomba mgeni rasmi aketi na nimuombe Bwana Nyoni atufungie mashindano kama kuna la ziada Ili tuokoe muda. Asante sana Azam, asante sponsors wote kwa kutufanikishia mashindano haya. Karibu.
Ya, nadhani tuko hapa, mara nyingi imetajwa Nyoni. Mafanikio haya hayajatokana na Nyoni, Abdalla Nyoni, yametokana na sisi sote, lakini kuna viongozi ambao walikuwa walali hawakashi, wanafanya mambo yao. Kwa sababu ya muda, naomba viongozi wote wa chama cha Kabaddi waje hapa mbele kutoka Zanzibar na wale wa Tanzania bara kwenye vilabu vyote. Naomba tafadhali. Naomba tafadhali viongozi wa chama cha Kabaddi waje mbele wote. Tafadhali naomba. Haya, nimekusikia. Naomba viongozi wote waje hapa mbele. Chaula, pako hapa. Pako hapa. Ya, hawa ni baadhi ya viongozi. Mimi naitwa Abdalla, ni mwenyekiti, lakini nyuma yangu yuko makamu mwenyekiti, anaweza akajitambulisha.
Naitwa Michael Chaula. Kabaddi eh? Kabadia.
Zaidi hapo kuna katibu mkuu wa chama, ajitambulishe.
Majina yangu najua mnajua, lakini itabidi niwakumbushe kidogo. Mimi naitwa Reverend Stanley Mwadime. Kabaddi eh? Kabadia.
Reverend manake mchungaji Stanley Mwadime kama hujajua. Haya, zaidi hapo kuna mimi nitambulisha, naitwa Abdalla Nyoni. Kwa msingi ninaomba kwa heshima ya pekee nimtambulishe marketing manager wa Tanzania Kabaddi. Haya. Haya. Dada Lema ni marketing manager. Mtu Gloria Lema ni marketing manager, yani mkuu wa masoko wa chama cha Kabaddi. Lakini pia kuna kiongozi wa katibu wa KMKM ambaye pia ni katibu wa chama cha Kabaddi Zanzibar, Mr. Kocha wa KMKM Zanzibar, Mr. Ali Saif Juma. Anasema maarufu Jungle. Hao ni wazee wa maji. Lakini pamoja nami kuna wengine majina sijaweka, ndio maana wakati mwingine nampelekea speaker. Pamoja nami kuna kiongozi mwingine kutoka Zanzibar atajitambulisha.
Mimi naitwa Miss Mohamed Ali, team manager wa timu ya kabaddi ya Zanzibar, katibu kutoka KM.
Ya, team manager pia Mohamed Ali kutoka timu. Mwingine pia kutoka Zanzibar, tafadhali.
Naitwa Mwenye Masale Hija kutoka timu ya KMKM.
Lakini pamoja sasa kuna mkurugenzi wa mipango na uendeshaji mifundi Mr. Kaema Fimbo. Huyu nadhani mnamjua. Lakini pia kuna mkurugenzi wa mambo ya vijana, msimamizi wa vijana Mr. Abubakar Mbaga. Pia kuna dada yetu ambaye tuko naye muda mrefu, yeye ni mkuu wa kitengo cha wachezaji, yani zile tabia, nidhamu na mambo yote yanayohusika wachezaji, anaitwa Rehema Mgunda. Na mwingine yupo mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Kabaddi anaitwa Behamu Mbukwa. Behamu Mbukwa huyu pia ni kiongozi wa Bagamoyo. Tunashukuru. Sasa nifunge mashindano hayo kwa kusema asante sana wafadhili wote. Ninaomba mgeni rasmi aje kutufungia mashindano haya tafadhali. Alafu zawadi mbona zigeweza pikipiki?
Nini?
Zawadi za pikipiki.
Hizi display bwana hizi.
Aha.
Kabaddi hoye! Kabaddi oye! Nitumie nafasi kwa niaba ya Car in General, kama slogans yetu inavyosema, power for better living. Sisi tunawezesha vijana kwa maana tunawapa vyombo vya kusafiria na kujipatia kipato. Kwa hiyo nichukue hii nafasi kuwapongeza washindi wote, hongereni sana. Huu Usiwe mwisho wa mashindano haya. Kama mtakuwa mna plani nyingine kwa miaka inayokuja, sisi tutawapa ushirikiano kama tulivyofanya safari hii. Asante.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo imetamatika hapa na michuano ya kabaddi ambayo imeanza toka jana na leo tumeshuhudia fainali mbili kwa upande wa wanawake, lakini pia kwa upande wa wanaume. Kaole wameibuka kuwa mabingwa kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake Buffalo wameibuka mabingwa, na hatimaye tumeona kile ambacho kimetokea hapa katika viwanja vya Kampala University hapa Dar es Salaam. Ni mchezo mzuri, tumeshuhudia vile vile sheria za mchezo wa kabaddi, lakini pia hata wale ambao walikuwa wanacheza kwa ustadi wa hali ya juu sana. Nisiache kumtaja tu mchezaji kwa upande wa Buffalo Fatuma Mohamed ambaye kwa kweli alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Sisi toka jana tuko hapa Azam TV, Ulama niko hapa, lakini kwa kumalizia, labda pengine kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa na mwenyekiti wa kabaddi Abdalla Nyoni amezungumza mengi sana, lakini ikiwa pamoja na masponsa ambao wamekuwa bega kwa bega na viongozi wa kabaddi kufanikisha yale yote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa kuanzia jana na mpaka siku ya leo ambayo yanakamilika namna hii, na wana michezo wote ambao wako hapa, ukiwaangalia timu mbalimbali kwa upande wa wanawake, lakini pia kwa kina kaka ambao pia wamekuwa na bashasha ya furaha kwa kutoa vikombe ambavyo vinaonekana hapa chini. Sina la ziada kutoka viwanja vya University Kampala hapa Dar es Salaam. Mimi ni Ulama Eid Salim Kedede, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.